Makocha wa timu zote mbili kutokana na ubora wa vikosi hivyo. Tunafahamu pale Simba yuko Mavambo, yuko Mutale, yuko Ateba. Hatari kweli kweli.
Yaani hivi Ateba kashajaa kwenye mfumo.
Maoni yangu mimi labda nitasema hivyo, yuko vizuri. Sasa Azam FC nao sio kinyonge.
Mimi binafsi nafikiri mchezo wa leo unaweza kuamuliwa zaidi na tempo ya midfield watakavyoweza kucontrol mchezo, na hiyo ni battle ambayo najua it's inevitable, haikwepeki. Azam na Simba leo lazima kuwe kuna vita kubwa sana kwenye eneo la kiungo, kwa sababu nimewatazama Azam FC wanavyocheza kimbinu. Kama timu inacheza na force number 9, they have to control the midfield. Kama timu yenu mnacheza na force number 9, kwa mfano wanamtumia Nasoro Saadun kuna wakati kama force number 9, definitely mnatakiwa mwe control midfield, kwa sababu ili yule force number 9 wenu awe involved kwenye mchezo, anatakiwa ku drop deeper kuja kuwasaidia viungo kwenye kujaribu kuwa overload viungo wa Simba. Kwa overload kwa namna gani? Inawezekana Azam kwenye midfield wakawa wana Adolf Bitegeko Mtasingwa, wana James Akaminko, wana Faisal Salum, sio viungo watatu hao.
Wakati huo Simba wanamkosa Kagoma na Mzamiru.
So, wakiwa na viungo watatu hao, Azam FC, Simba ana Debora, yuko Fabrice Luamba Ngoma, kama Kagoma hatakuwepo, maybe Mzamiru hatakuwepo, then Fabrice Luamba Ngoma anaweza ku step in akacheza na Deborah Fernandez, sio? Alafu kwenye eneo la kiungo mshambuliaji kukawa na Jean Ahoua, nao watakuwa na viungo watatu. Kwa hiyo Simba atakuwa na Ahoua, let's say atakuwa na Deborah Fernandez, alafu na Fabrice Luamba Ngoma. Azam ana Faisal, James Akaminko, Adolf Bitegeko Mtasingwa. Sasa overload Azam anaitengenezaje? Kama kwenye battle ya midfield tayari kuna vita watatu kwa watatu, ili umuini mwenzako lazima either uwe na namba kubwa kwenye midfield. Kwa hiyo Nasoro Saaduni atadrop deeper kuja kwenye midfield, sababu yes ni force number 9. Kwa hiyo atakuwa na wachezaji wanne dhidi ya wachezaji watatu. Mind you, Pascal Msindo anatakiwa kuvunja kuwa inverted kuja kuingia ndani. Kwa hiyo Azam anakuwa na wachezaji watano dhidi ya viungo watatu wa Simba. So mwalimu wa Simba mimi ninaelewa kwa uelewa wake mkubwa wa kimbinu, hichi sio kitu ambacho mimi naweza kumfundisha. Ni kitu ambacho hata yeye kwenye kufanya analysis ya mechi zilizopita za Azam ni kitu ambacho anaweza akawa amekiona. Anaweza akakikaunta vipi? Kukikaunta kwake ana uwezo wa kumwambia winga wake mmoja anayecheza pembeni, either kama atacheza na Mutale au atacheza na Kibu Denis, lazima amwambie nataka movement zako muda mwingi uzifanye ndani kama namba 10, utoe na double namba 10. Tunaye Ahoua, tunataka mtu mwingine awe ndani. Kwa hiyo tukiwa nao hawa tutakuwa tuna match kwenye namba ya wanne kwa wanne, na wakati huo it's either atamtumia Shomari Kapombe au Mohamed Hussein Shabalala.
Mudi
Wewe ndio nitakutaka uoverlap. Maana wewe kupita pembeni overlap maana yake nini? Maana yake ninamtaka beki wa Azam wa pembeni yoyote kwenye upande atakapo overlap Shabalala au Kapombe. Kwa hiyo Mwaikenda au Chilambo au ni Msindo atakao pembeni. Nataka umfanye yule asiwe inverted kuingia ndani. Nataka wewe si tuko na mpira overlap.
ili amtanue kwenda pembeni.
Umlazimishe atanuke kwenda pembeni. Hapa katikati nataka niweze kumatch namba na viungo wa Azam FC. Kwa hiyo naiona ni mechi ambayo itakuwa na mbinu nyingi, na mimi binafsi na enjoy kuona mechi ya namna hiyo, na ndio maana kwenye preview yangu naona tunaweza tukaona setup ikawa imekaa kwa namna hiyo. Though nafikiri Azam FC wana advantage ya kuwa na Faisal ambaye ana uwezo wa kukaa na mpira mguuni akapunguza akafanya decision. Ukimwangalia kocha kwenye maeneo ya pembeni wa Azam FC wakati anashambulia, kama atacheza na Iddi Nado au atacheza na Jibril Sila leo, though nafikiri Nado anaweza akawa msaada mzuri zaidi.
Okay.
Ana uwezo wa kumpush pia beki mmoja wa pembeni wa Simba asiwe anasogea juu kusaidia mashambulizi ya timu.
Choni, kwenye miongoni mwa mabadiliko yanaonekana kwenye kikosi cha Simba sasa hivi ni morali yao ya kupambana wanapokuwa na mpira na wanapokuwa hawana mpira.
Kabisa.
Kuna utofauti, ile slow kidogo imepungua na tempo imeongezeka. Inaweza ikaongeza chachu ya mechi kuifanya kuwa tough game.
Yes, inaongeza chachu ya moja kwa moja kufanya mchezo uwe mgumu, very tough game kwa namna ambavyo mwalimu Fadlu Davids amekuwa dynamic, kwa maana ya kwamba hastick tu na one style of play, kwamba utategemea kuanzia mchezo unaanza mpaka unakamilika atakuwa akicheza aina moja ya football. Hapana, amekuwa akibadilika badilika kulingana na timu inahitaji nini kwa wakati huo na timu ina kitu gani kwa wakati huo. Na kwa bahati nzuri amekuwa na wachezaji ambao wako determined, when to ask for the ball, when to pass the ball, And when to sprint to the right place. Kwa hiyo ni wakati gani ambapo mimi nahitaji kuhitaji mpira, ni wakati gani ambapo mimi inabidi niachie mpira, na ni wakati gani ambapo inabidi nifanye movements kuelekea eneo sahihi ambalo nitaweza kupokea mpira kulingana na mwalimu ambacho anakihitaji. Kuna nyakati ambazo mwalimu anakuwa anahitaji timu iende kushambulia kuweza kutafuta mabao, na wakati mwingi mwalimu mentality yake ni kuhitaji timu iwe inashambulia zaidi, kwa sababu anafahamu kabisa kwamba ili uweze kushinda mchezo wa mpira wa miguu ni uweze kufunga mabao. Kwa hiyo anakuwa akilazimisha timu yake kuweza kucheza juu kwenye eneo la juu, kwenye eneo ya hafu ya mpinzani kwa muda mrefu. Lakini nimekuwa nikiona, kwa nini nasema yuko dynamic, kwenye timu nyingi michezo wakati inaanza ligi alikuwa akicheza vile, lakini kuna michezo mingine ambapo unaona akibadilika baada ya kuwa amepata bao, hasa kwenye michezo ya Champions League.
Ndio.
Sasa unakwenda kucheza na Azam Football Club ambayo ukitazama wana quality players, ni timu ambayo iko bora. Kwa hiyo expect kwamba mwalimu ata offense zaidi, kwa sababu atakapo over offense ina maana ataacha half spaces ambazo kuna wachezaji ambao ni bora wanaweza wakakuadhibu. Sorts of Faisal Salum Fei Toto, sorts of Bitage kwenye eneo la kiungo, ana uwezo wa kupiga mipira ambayo inaweza ikaleta hatari. Kwa hiyo na expect kwamba mwalimu pamoja na kwamba atakuwa offensive bado atakuja kuwa defensive. Sasa itakuja faida itakuja kuja wapi? Ni kwamba strategic football ambayo ataamua kuicheza strategically, kwamba nitakuja na strategy ya kwamba lazima nishambulie mapema ili niweze kupata bao. Ikitokea ubao umebadilika, ameweza kupata bao, sasa utakuja kuwa mtihani mgumu kwa Azam Football Club. Hiyo ndio inabidi sasa iweze kuclick kwenye kichwa cha Azam. Kama mwalimu wa Azam ameweza kufanya homework nzuri, kutazama namna ambavyo Simba wamekuwa wakicheza baada ya kuwa mbele kwa bao moja, wana relax na wanarudi kucheza kwenye rest defense, ambapo ukicheza dhidi ya timu yenye quality kama Simba, wakishaamua kurejea kwenye maeneo yao ni ngumu kuweza kupenya. Nakumbuka wana wachezaji ambao wanaweza kukimbia, Ateba, Balua, wana uwezo wa kufanya movements kwenda juu, Mavambo anapiga mipira mirefu. Kwa hiyo akirudi na wewe ukaenjoy kucheza kumfuata, anatumia mia yeye kupiga mipira mirefu ambayo ana counter press, watu wanamaliza. Kwa hiyo it's a matter of Azam kufungua kuliona hilo jicho la Simba namna wanavyocheza kwenye kimbinu. Mimi naona Simba wana ubora wa hali ya juu, yani quality yao iko juu kimbinu ukilinganisha na Azam. Sasa ni Azam kusanuka kulielewa hilo na wao kucheza kwenye nidhamu kubwa ya ulinzi na kuweza kutafuta hiyo mianya michache ambayo naamini Simba wanaweza wakaiacha wakiwa wanakuja kushambulia, then kucheza mipira mirefu ambayo hasa kwenye eneo la kiungo kulitumia kwa ufanisi mkubwa kuweza kupenyeza mipira ambayo itamkuta mtu kwenye njia kuweza kufunga.
Sawa.
Saadun wamekuwa watengeneze nafasi za moja kwa moja. Saadun amekuwa akitumia nguvu kubwa kuweza kupata bao la moja kwa moja. Unacheza dhidi ya timu kama Coastal Union, utengeneze nafasi za moja kwa moja, inahitaji kuongeza kitu cha ziada kwenye mchezo dhidi ya Simba ambaye na wachezaji wenye quality ya juu.
Sawa sawa. Muona mchezo huu ukiwa na magoli mengi?
Siamini kama hii mechi itaisha kwa sare ya bila kufungana. Yaani naamini ni mechi ambayo tunaweza tukaona goli zinafungwa. Sioni kama ni mechi ambayo itakuwa na clean sheet, yani mechi inaisha bila bila, sifikiri hiyo. Kama kuna sare itatokea basi, lakini itakuwa ni sare ya magoli. Na ndio maana ninafikiri kuna wachezaji mimi ningekuwa kwenye kupreview kwa ukubwa kidogo. Kwa mfano kama Faisal Salum, Saadun, strength ya Azam imeelemea kwenye haya maeneo. Faisal Salum ni mchezaji ambaye ukimwachia distance ana uwezo wa kutoa pasi ya mwisho nzuri watu wakafunga, au akapiga mwenyewe shuti na akafunga. Kwa hiyo ni kocha wa Simba atatengeneza namna gani system yake ya kuweza kupunguza gap kadri anavyoweza. Wakati Faisal ana mpira, awe na watu tayari wana uwezo wa kwenda kumpa pressure ili asiwe comfortable kwenye kufanya setup ya pasi, au mwenyewe akaamua kupiga shoot, kwa sababu Faisal ni miongoni mwa wachezaji ambao mashuti yao huwa yanakwenda on target, na akienda on target ana impact, either atafunga au kipa atacheza, watu watakuja watafanya rebound, watafunga. Nasoro Saadun ni mzuri kwenye 1v1, nimemuona amekuwa na muendelezo kwenye mechi ya KMC, ukiacha goli aliwapindua kina Andrew Chikupe Dante. Mechi iliyofuata dhidi ya Coastal Union kawapindua tena kina Lameck Lawi. So I do expect confidence yake imepanda, imekuwa kubwa. Kimbinu mwalimu ukimtumia leo lazima umwambie tunapopata mpira kwenye eneo la mbele, angalia moment ipi utatakiwa uachie pasi kwa haraka, moment ipi wewe mwenyewe wa drive mabeki wa Simba. Wao wenyewe wakikaa na kuangalia kwenye video tu wanakuona wewe ni mchezaji hatari. Kwa hiyo the same kwa Simba, mchezaji kama Ateba, Azam wanatakiwa kuwa naye makini zaidi. Ni mchezaji ambaye anajua kujitengenezea nafasi, anajua kujiposition, akikaa kwenye njia akipewa mpira kwenye wakati ana uwezo wa kukufunga. The same kwa mchezaji kama Balua, Kibu Denis, Joshua Mutale. Naiona ni mechi ambayo itakuwa na vita kubwa ya kimbinu ambayo itachagizwa na ubora wa mchezaji mmoja mmoja.
Sawa sawa. Tumemaliza hivyo kwenye kampa kampa tena. Wakati tunakwenda kwenye kwingineko asubuhi ya leo tunavyo mengi ya kukujulisha, na sasa huku tunazo taarifa za Ken Gold na bao lao la jana ambalo mwamuzi alisema Si halali. Sasa hapa tunapiga kwenye kwingineko na tuje kusikia maoni ya wachambuzi wetu juu ya hilo.
Ya kisports yaliyomeki headline kwingineko. Ya kisports yaliyomeki headline.